Alafu siku nyingine ukija hapa nyumbani kwetu uwe na pointi ya kuongea, la sivyo niletee madili ya hela au uje na sababu zingine, lakini sio sababu za kusema mimi ni mkeo au turudiane mimi na wewe. Never. Sikutaki. Elewa kwamba mtu hakutaki. Kwa nini hutaki kukataliwa wewe? Kwa nini unapenda usipopendwa? Hata mwimbaji mmoja aliimba kwamba mpende akupendaye, sio kupenda achana naye. Kwa nini wewe hutaki kuachana na mimi? Mimi sikupendi wewe. Kalalambe hayuko moyoni mwangu. Tena sikutaki. Umenielewa? Sitaki kukuona katika maisha yangu. Alafu hayo machozi yako. Hayo machozi yako inabidi ukatafute sehemu wanaposhuti. Umeelewa? Wale makameramani, wale sijui waigizaji, uende ukaonyesha hayo machozi yako. Unafaa kuwa mwigizaji. Umenielewa? Sikutaki katika nyumba yetu. Tena ukome, iwe mwanzo na mwisho. Mimi sikutaki.
Chiku, ina maana hata chembe chembe tu, japo chembe chembe tu za msamaha hakuna. Hakuna chembe chembe. Kwa nini unanifanyia hivyo mama? Kwa nini?
Natamani nijiue, natamani nipote, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipote, natamani niwe mchanga, natamani nipote, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipote, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.
Chiku, Chiku. Mke. Mke. Mke.
Kwako mume wangu kipenzi. Hujambo mume wangu. Kwanza tambua nakupenda sana. Nimechukua maamuzi ya kuondoka mbali na wewe. Na sababu kila siku napitia maumivu, tena maumivu makali sana. Napiga makelele, matatizo ya kila aina, ila yote niliyavumilia. Kukufumania, ila kwa hili nimeshindwa. Napenda kukwambia kwamba umeniletea maradhi.
Niambie.
Safi tu.
Vipi hali yako?
Niko poa kidogo. Unajua nini baby?
Yaani siamini kama leo mimi na tungekuwepo hivi tulipo.
Kila kitu mipango ya Mungu, huwezi jua mpaka ametukutanisha hivi. Mungu ana shani yake. Vipi hali yako lakini sasa hivi?
Siku mbili siko sawa kabisa. Yaani najihisi ninaoma hivi, kifua kinanisumbua.
Sikia baby, ungejaribu kwenda zahanati, ukaenda ukapima, ukajua kitu gani ambacho kinakusumbua. Sawa?
Tena maradhi ambayo yanaweza kuteketeza maisha yangu. Udambu wangu, umeniletea maradhi ya ukimwi. Leo hii mimi ni mwathirika Udambu. Udambu mume wangu, ipi thamani yangu? Yako wapi mapenzi yangu? Hivi ni kweli kwako wewe ndo malipo? Ipi shukrani yako mume wangu? Kwa nini Udambu? Nakuomba usije ukanyanyua mguu wako, maana hapo unaposoma barua hii, unaposoma ujumbe huu, mimi ni mtu niliyepoteza maisha. Ina maana nimechukua uamuzi wa kujiua Udambu, ila naomba utambue nakupenda sana mume wangu, nakupenda Udambu.
Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.
Sasa hivi hiyo pesa mimi naitolea wapi?
Mimi nipo, huwezi ukakosa. Mimi nipo kwa ajili yako. Sawa?
Sawa, kipenzi changu.
Shika pesa. Nenda hospitali ukaangalia afya yako na ukapima, inawezekana ukawa mjamzito. Sawa?
Sawa, mimi nitaenda hospitali nikajua
Sawa. Acha mimi nitoke basi.
Nyingine nashukuru kwa kunijali.
Lazima nikujali. Sawa?
Ila tambua nakupenda.
Baadaye.
Ah, poa.
Dada umetokea wapi? Maana dada unazurura wewe.
Nisipokuja unalalamika, nikija unalalamika.
Haya, umekuja ndio umekuja leo na miezi mingapi kwangu hujaja?
Sina miezi mingi. Wewe vipi?
Kuna miezi mingi.
Ndio.
Sasa nakuta mazito. Ila nacho unafiki. Na mkubwa umependeza.
Nimependeza.
Dada namwona huyu mzungu katulia mgongoni dada, japo kama amevaa kilemba.
Nimemziba, si unajua mambo yangu usiku.
Hey.
Ila mbona sielewi, sijakuzoea Mariamu. Ehe, vipi? Umefungia, umefungiwa?
Dada mimi wakufungiwa.
Ehe.
Hey, nadhani najua show zangu dada. Mimi mtu wa kufungia.
Upo lele lele.
Sina baya mjini.
Udugu niambie. Vipi? Hebu nipe kwanza tajiri kama tajiri.
Matajiri tunajuana.
Matajiri tunajuana.
Shoga yangu. Kuna mbaba. Yaani mbaba hayupo. Mvulana hayupo. Handsome boy ujisemea tu mjini.
Nini?
Handsome boy bwana.
Umechapia shule muhimu.
Handsome boy wangu nimechapia.
Nimesikia nini sijui.
Basi shoga yangu. Unajua mimi mwenye anga zangu.
Ndio.
Dada nimemweka.
We, ndio maana umenoga.
Haya, endeleza unafiki wako tena.
Lakini shoga yangu nikuulize swali. Haya. Umwambia kuhusu wale.
Basi wewe naye. Sasa mama zangu nimwambie ili iweje? Ha? Nimwambie ili iweje?
Mariamu, Mariamu, Mariamu unaua wenzio Mariamu wewe.
Bwana wewe naye. Yaani unapenda kumwona mtu kama babako mzazi ndugu yangu.
Mariamu. Mariamu utawatoa watu.
Yaani unamwona mtu kama babako mzazi au mtu unamjua?
Haya.
Unamjua. Bwana, mimi kwa naona kawaida tu. Kwa sababu mwenyewe nakula dozi dada leo kama unavyoniona. Mwendo wa humu tu.
Mariamu. Wewe.
Oh, kumbe Ibilisi.
Mwachie mwenzio wewe.
Wewe Ibilisi.
Udambu mpenzi wangu, kwani kuna nini jamani?
Kwani vipi mwachie?
Oh, sikiliza. Wewe kimbaumbau. Kaa mbali na hili.
Udambu lakini rafiki yangu.
Kaa mbali na hili.
Basi na wacheni basi.
Mbona unadhalilisha mpenzi wangu jamaa, rafiki yangu mpenzi wangu Udambu, kwani kuna nini?
Oh, nisikilize.
Utamuumiza mwenzio.
Kwa nini hukuniambia?
Jamani Udambu mpenzi wangu, mbona umekuwa hivyo, eh?
Kwa nini hukuniambia Mariamu? Kwa nini hukuniambia ukweli?
Utamuumiza mwenzio bwana.
Jamani Udambu utajiumiza, eh? Hebu kwanza mpoa kwanza tuingie basi ndani tuzungumze jamani.
Kwani kuna nini?
Sielewi jamani.
Ongea na kistaarabu.
Udambu, tuingie basi ndani tuzungumze hata kidogo basi. Jamani, cheki maji yangu wanavyoshangaa Udambu. Mbona unataka kunidhalilisha bila rafiki yangu anadhalilisha lakini. Toka nini kama mara pili jamani, hem tuingie basi ndani tukazungumze basi, twende.
Mariamu, kumbe wewe ni shetani. Wewe ni shetani Mariamu wewe. Kwa nini lakini wewe kunifanyia hivi? Kwa nini hukuniambia?
Sasa mimi nikwambia nini jamani Udambu? Mbona hata sielewi mwenzenu.
Mariamu, kumbe ni mwathirika. Wewe ni mwathirika Mariamu. Anakuwa.
Udambu basi niachie jamani, Udambu mbona hivyo? Oi Mosi. Njoo basi jamani mimi nakaa Mosi mbona?
Utamuumiza mwenzio wewe, majirani!
Jamani mimi.
Majirani!
Chiku, Beshi. Ila leo nimeamua kutandika mkeka hapa, maana ndani joto sana. Hii hali ya hewa ya leo, wewe unaiona mwenyewe.
Jua kali sana shangazi, na ndani kwenyewe hakukaliki, ni joto vibaya mno. Yaani bora hata ulivyotandika hapa kwenye mwembe. Ndio. Alafu shangazi, mimi na kitu nataka nikwambie. Hivi shangazi, lini utaanza kuwa na mjomba? Mbona unakaa sana mpweke, huna mtu wa kukuliwaza eh? Anahitajika hata mtu pembeni yako wa kukuliwaza shangazi yangu, ukiacha mi mwanao.
Umeanza sasa. Wewe naye hujaacha umbea. Hebu kwanza tuachane na mada za muonekano. Shida yangu kubwa mimi kukwambia tu mwanangu, ila siku hizi unazidi kunawiri. Kiufupi yani umependeza. Naona Kalalambe ndo ameshaanza kukusaulika tena.
Shangazi, Waswahili wanasema wewe ukikiacha wenzao wanasema watakipata lini. Shangazi, kiukweli kuna mwanaume nimempenda, yaani kama Kigoma ndo mwisho wa reli, yaani mwisho wa reli pale nishafika shangazi. Nampenda sana na yeye ananipenda pia, ila ukiacha tu kunipenda.
Mariamu, kwa nini mimi Mariamu? Kwa nini umenichagua mimi Mariamu? Kwa nini singekuwa mwingine? Mariamu, maisha yangu yameharibika. Maisha yangu yameharibu Mariamu. Yuko wapi mke wangu? Mke wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Mariamu. Sawa, nilikuwa namchiti lakini nilikuwa nampenda Mariamu.
Kama ungempenda usingemchiti. Ungetulia naye nyumbani kwako na wala usingenifuatafuata. Na eti ungetulia na mkeo usingepata ukimwi unaosemea.
Mariamu, umenipa jeraha la moyo. Jeraha ambayo sikustahili. Jeraha ambayo sikustahili mimi katika maisha yangu.
Linakustahili.
Kwa nini hukuniambia Mariamu? Kwa nini huna huruma? Kwa nini hukunihurumia hata selusi tu? Uniambie Mariamu, niambie mimi. Mimi ningekuelewa. Mariamu, kitu gani sijakupa? Kwa uwezo wangu, kitu chochote nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu nilikupatia Mariamu. Ulitaka pesa nilikupa. Ulitaka nguo mimi nakuletea. Mariamu, ungeniambia basi mimi.
Nikwambie ili iweje sasa? Alafu kujizaliza kwako hakukusaidii kitu. Sawa? Unanijazia nzi tu mtaani kwangu hapa Udambo. Na wewe kelele kwanza. Udambo unanijazia nzi. Unataka majirani zangu wote wanijue kama mimi nina ukimwi au? Cheki watu wanaponishangaa mimi nina ukimwi. Yaani watu wote wanashangaa kwa maneno yako makao unanitolea. Alafu kumbuka hapa uko kwangu. Sawa? Hizo kelele zako sikuzisikia. Cha kufanya ondoka kwangu. Narudia kwa mara nyingine. Ondoka kwangu.
Mariamu, Au
Umenipa pesa, umenipa penzi, na mimi nimekupa ukimwi. Sawa? Kwa kilichobaki uanze kutumia dozi tunaelekea wote.
Ina maana maisha yangu ndo yanavyokuwa hivi. Ina maana hii ndo hatima yangu mimi. Mwanaume ambaye nilikupenda, nikakuthamini na nikakupa kila kitu ambacho ulichokuwa unakitaka. Ina maana haya ndo malipo yake.
Wewe unataka nikulipe nini?
Ina maana hii ndo zawadi yako kwangu.
Wala hujakosea, ndo zawadi yangu kwako. Nimeamua nikuzawadie na si wewe tu. Wamepata wengi zawadi kama hiyo. Kwa usilie Udambo. Usinungunike, yaani kama unaona dunia nzima peke yako ndio mwenye ukimwi. Halafu hiyo ni kwa sababu tu bado hujazoea. Ila ukija kuzoea utaona kitu cha kawaida sana.
Mariamu, Mariamu.
Jamani, mimi mbona nimezoea, nimeishi na ukimwi miaka 10. Hivi kwa hivyo unavyoniona, wewe ukajua kama mimi na ukimwi? Wewe ndo unajazia nzi leo. Majalangu wote wajue kama mimi na ukimwi. Na sasa ushalitimiza hilo jambo, maana watoto wanashangaa mimi.
Sawa. Nahisi ulichokitaka sasa kimetimia. Mariamu, nakurudia tena kukwambia ulichokitaka sasa kimetimia. I swear for God. I swear for God, Mariamu. Naapa kwa Mungu wangu. Hii haijaisha. Nuru
Utailola mwenyewe. Kwenda huko. Yaani wewe muuaji sana wewe. Yaani mimi nakabwa hapa. Umekaa kimya ati muache muache.
Wewe ungeweza. He.
Wewe kae chini.
Ungeweza ungekuwa wewe. Aka mwenzangu nimeshindwa kuvumilia. Mtu kama yule amejaa kama nini?
Yaani bwana usingekuja umeleta mikosi tu.
Aka na ndo ninaondoka Mariamu. Siwezi kukaa mwenzangu utaniponza. Akija mwingine na umemuua tena napigwa. Sio shida zangu.
Kwa mimi malaya sana.
Wewe sio malaya sana, wewe malaya bubu afu malaya sugu.
Kwenda bwana uko selebe mudi yangu.
Ndio naenda.
Mataka kifuruwili.
Na watakukaba sana ndio.
Ovyo. Mimi tuwenge sijui ipoje. Kwa libia na mudi tu saa hizi.
Watoto sasa, watoto wa kileo wanasema sasa. Watoto 2000 wanasema sasa. Sio vijihela shangazi, ni hela. Na sio siku nyingi sana nataka nimlete hapa kwa shangazi yangu amuone. Eti kalalambe, kalalambe, kalalambe tupa kule.
Waye waye, sheria motema. Waye waye,